Asante sana. Kwanza nataka kurudishia Mungu shukrani kwa kuweza kusafiri salama kufika hapa Dar es Salaam kwa mechi letu na JKT. Of course kitu muhimu zaidi kwa ile mechi tunatoka katika kucheza ile FA Cup na Greenland pale stadium yetu Mkwakwani. Of course kitu muhimu sana pia nashukuru sana jinsi ambavyo kama team tunaendelea kujidefine katika ligi wakati huu, kwa sababu at least tunaanza kudevelop ile rhythm ya kucheza, na hiyo ndio kitu ya maana sana, kwa sababu ukidevelop ile rhythm ya kucheza inamaanisha wachezaji wako wanaanza kuonyesha ile ability ambayo wako nazo. So far nafikiria tunaenda kupatana na timu ambayo JKT nafikiri walianza vizuri sana katika ligi. Sisi tumehave kusukuma very hard tujaribu kufika ambapo mahali tumefika, but of course hao walianza vizuri, so wako katika ile kitu tunaita stable condition, but sisi at least tunaendelea kudevelop our mental attributes ya team. So far niko happy that in terms of vile ambavyo tunaendelea, vijana wanazidi kuwa na ile mental strength in terms of concentration katika mechi ambazo zinatuhusu. So wakati huu nafurahia kuwa wachezaji wote wako na fursa sawa ya kuweza kuchaguliwa katika mechi letu na JKT kesho. So inamaanisha katika hii mechi inakuja na depth kwa team, na pia najivunia kuwa tuko naye Lawi na Bakari ambao walikuwa wanaturepresent katika timu letu la taifa ya vijana wasiozidi miaka 18 wameungana na sisi, so inanipea dynamism mingi sana wakati naenda kuface mechi ya kesho. Of course tunajua JKT si timu nyepesi, kwa sababu ukiangalia muundo wao wa mchezo ni timu ambayo iko extremely direct kama ningetumia jina kimombo. So tutajaribu kuangalia kwa uwezo wao na hizo strengths ambazo wako nazo, tutajaribu kuangalia kwa muundo wetu wa mchezo nini ambao tunaleta kwa mechi ya kesho, na kitu ya maana kuwa yenye naweza kasema ni kuwa na matumaini makubwa sana kukuwa na mechi mzuri kesho. So hiyo ndo confidence ambayo tunakuja nayo katika mechi yetu ya kesho.
Mwalimu, labda tujaribu kuangalia system of playing ya Coastal Union kulinganisha na JKT jinsi wanavyocheza. Coastal Union ni timu ambayo tumeona inafanya possession football, wakianza build up zao kutokea chini. Unakwenda kucheza na timu ambayo wako very direct na wako very intensive. Wanaweza kuvumilia kufanya low block na kushambulia kwa counter attack. Je, mbinu zako zikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT?
Yeah, of course kwa saizi tunajua unajua threats ambazo uko nao, ukiangalia jinsi ambavyo walicheza na Azam mechi iliyopita, unaona alikuwa na critical moments katika mechi, na nafikiria hiyo inanipea fursa kama coach ku make sure that tunajaribu kuangalia mbinu. Of course ni two ways. Ukiangalia wana try kucheza na counter jinsi ambavyo umesema katika low block, na vile vile pia kuna ile possibility ya kuwa na fast attack. So ni two ways ambalo nafikiria wali perfect ikawasaidia sana kustabilize katika ligi. So nafikiria sisi tunaanza kuendelea kustabilize mechi letu ama jinsi ambavyo tungependa kucheza kama Coastal Union. So kwa wakati huu ni ile kitu ambalo nashukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa niko na wachezaji wote wananipa depth katika squad. So kuna possibility ndajaribu ku come up after recovery training leo kuangalia jinsi ambavyo naweza kumbatiana na naweza kabiliana na hizi strong points za JKT, kwa sababu najua ni mechi letu la ugenini. So kwa matumaini yetu vile tumejipanga na jinsi ambavyo tungependa kucheza, tunataka kuendelea na hiyo njia, kwa sababu kitu ya maana sana ni kwa wakati huu tunataka ku maintain rhythm yetu ya uwezo wa kucheza katika mechi based na mpinzani wetu. Sasa tunaheshimu JKT kwa kazi ambalo wamefanya. Ukiangalia kwa wakati huu na think sisi tumeanza kusukuma kujituma zaidi ndivyo tuwe mahali ambapo tulipo, lakini hao walitangulia. So walianza ligi vizuri, wako na mawazo mazuri. Nafikiria katika wakati huu ni sisi tuangalie mbinu ambazo tutatumia kesho yenye za kupia mechi nzuri tuweze kupata pointi za kesho.
Mwalimu, labda tukijaribu kuangalia tangu kuja kwako kwenye kikosi cha Coastal Union, kumekuwa na consistency ya kupata matokeo katika mechi za nyumbani na kwenda away this time around na kwenda kucheza na JKT, labda tutegemee utakuwa mchezo wa aina gani unapokuwa away tofauti na nyumbani kwa matokeo zaidi?
Yeah, of course kwa wakati huu tunacheza away. Kitu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa run ambayo tumekuwa nao, but of course kwa wakati huu tunacheza mechi away kesho, so muundo unaweza kuwa Ile inaitwa kwa lugha kimombo tunaweza take something based na jiografia ya kiwanja, kwa sababu tunacheza katika artificial turf hapo Azam Complex. So reality ni maybe muundo ambao tunacheza inaweza kuwa tofauti kidogo, ingawa kitu la maana ni kuwa ningesisitiza zaidi wachezaji wangu waweze kuzingatia rhythm ambayo inaweza katupea uwezo katika mechi kesho.
Karibu sana.
Azam Complex si uwanja halisi wa JKT na amekuwa hana yale matokeo ya jumla ya 100% kwamba anapata matokeo ya moja kwa moja, anasare, anafungwa, anashinda. Tunaweza kusema hii inakupa advantage kwa sababu unaenda kucheza mtu ambaye hatumii uwanja wa nyumbani moja kwa moja.
Nafikiria kwa wakati huu siwezi kusema kama advantage, kwa sababu kitu ya maana sana kama kocha, timu zimecheza katika viwanja tofauti tofauti. Wakati mwingine wanacheza katika ile natural grass, katika ile wanacheza katika ile artificial grass. Na of course kitu muhimu kuwa ni dimension ya zile viwanja. Kwa ligi letu kuu unaona kuna ile usisitizo wa kuweka that zinakuwa same. So kitu muhimu ni kuwa jiografia ya kiwanja ni jinsi ambavyo wewe kama kocha utalitumia. So kwa wakati huu ama kwa vile ambavyo utakabiliana na wapinzani wako. So reality ni ile strong points ambao wapinzani wako wako nazo, jinsi ambavyo utaweka timu yako katika ile tactical orientation uweze kuwa na rhythm katika mechi, because mimi na matumaini kuwa nikikuwa na rhythm katika mechi then inanipa nafasi nzuri sana ya kustahimili ile mechi na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah kulishinda. So sometimes ndio tunaweza sema viwanja, but kitu important ni jiografia ya kiwanja. Wachezaji wanaelewa kutumia kiwanja jinsi ambavyo inapaswa itumike katika ile uwezo ambao wanao. Hiyo ndio filosofia ambayo nazingatia zaidi, kwa sababu kwa mpangilio kila timu kwa wakati mmoja katika mechi lazima watakuwa na ile momentum is one or another. So katika kocha wakati huo ndo unaweza control timu yako. Hiyo ndo swali. Ukiweza kuicontrol then ndio unaweza kusema kweli niko na advantage kuhusu ile timu, lakini huwezi sema kabla mechi uanze that utakuwa na advantage kwa kushinda mpinzani wako. Ni mechi ya jinsi ambavyo ina develop. Wewe kama coach, je, uko na ability ya kuweza kucounter kile ambacho unaona katika mechi?
Labda mwalimu, ungependa kuahidi nini ama kuongea na mashabiki wa Coastal Union pamoja na uongozi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT?
Yeah, of course ni tuendelee kuwa na matumaini. Nafikiria tunazidi kuendelea kudevelop team na vijana of course wanaanza kuwa na ile, nikitumia lugha ya kimombo, good feeling ya kuweza kuenjoy mechi yao. So hii ndio inasisitiza zaidi mashabiki wetu wazidi kurally behind the team kwa sababu ni kitu ya maana. Niko so happy in terms of organization katika management, katika administration yetu kuwa vitu zinaenda kwa mpangilio ambayo inafaa. So kwa wakati huu tunaendelea kujiredefine kama Coastal Union. So ni hatua kwa hatua, tukiendelea polepole na matumaini, as tunaenda ku approach ile break, then tutakuwa na wakati mwema zaidi wa kujipangilia na kujiset up for the second leg.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama. Sisi kama wachezaji tumejipanga kupambana kesho, mchezo wa kesho tupate pointi 3 muhimu. JKT sio timu mbovu, JKT timu bora, si pia timu bora. Kikubwa tufuate maelekezo ya mwalimu aliyotufundisha mazoezini na kuyafanyia kazi kwenye uwanja.
Labda Lawi, tukijaribu kuangalia, mmekuwa na mwendelezo mzuri sana mnapocheza katika mechi za nyumbani. Hii sasa mnakwenda kucheza away dhidi ya JKT ambao ni moja ya timu mnafanana quality zenu. Je, utakuwa ni mchezo wa namna gani mnapokuwa away zaidi?
Mechi sio nyepesi, mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu sana maana point walingana na kila mtu anataka point 3 pale.
Lawi, umetoka kama alivyosema mwalimu kwenye mashindano ambayo tuseme ni ya kimataifa na kuwakilisha nchi yetu. Pengine hii umerejea itakuwa inazidi kuongeza morali kwako binafsi, lakini pia kwa timu nzima, kwa sababu unaongea na wachezaji wenzako kuelekea mechi hii.
Kweli nimetoka kwenye mashindano ya CECAFA Under 18, nimerudi kwa wachezaji wenzangu kuungana nao. Kikubwa tu morali tu, mwalimu kama kesho akinipa nafasi nitaifanyia kazi.
Labda Lawi, tumeona tangu kuja kwa mwalimu David kwenye timu yenu, tumeona kumekuwa na ushindani wa hali ya juu sana kwa wachezaji. Hii inapelekea mpaka mmekuwa mkipata matokeo. Je, hali hii itakuwa Kwa namna gani tutegemee katika michezo yote mtakuwa mnapata matokeo tangu kuja kwa mwalimu na morale yenu itaendelea kuwa juu vile vile?
Si toka mwalimu aje tuna morali, maana si kila mechi fainali, kila mechi si mchezo wetu una muhimu, nataka matokeo.
Sasa labda ungependa kuambia nini mashabiki wa Coastal Union kuelekea mchezo kesho dhidi ya JKT?
Nataka niwaambie mashabiki watunge mkono, na sisi pia hatuwezi kuwaangusha, tutapambana ya pointi 3.